Maafisa wa ulinzi wa majini wa Kenya Coast Guards kwa mara nyingine wamemulikwa kwa madai ya kumuua mvuvi aliyekuwa akivua samaki katika ziwa Naivasha, kaunti ya Nakuru siku ya Jumatatu. Mwanahabari Frida Mwaka amefuatilia tukio hilo ambalo lilizua rabsha mjini Karagita huko Naivasha.
Wakazi wa Karagita, Naivasha hii leo walilemaza shughuli za siku kwa kuzua rabsha na kuandamana baada ya kisa cha kutamausha cha mmoja wa wavuvi kuuawa huku ikidaiwa alipigwa risasi mara 6 na mlinzi wa majini, yani Kenya Coast Guards.
Amepigwa risasi 6. Ameachwa kama kichungi. Hata terrorist wenye wanashikwa Kenya sijaona mtu anapigwa risasi hivyo. Wanasema hivi ati askari wao walipigwa. Ningetaka kusisitiza hapa, kuna kitu inaendelea kwa hiyo lake.
Inadaiwa mwenda zake aliangamizwa licha ya kuwa na leseni ya uvuvi, kidonda ambacho kimetoneshwa na kutumbukia usaha, kwani ni miezi miwili tu baada ya afisa mwingine wa KCG kudaiwa kumuua mvuvi na kusababisha maandamano ya siku 3 ambapo basi moja lilichomwa.
Anarudi anatuambia pale police station kwamba ataua zaidi. Tunaelezea serikali leo hii kama hakutakuwa mazungumzo siku ya leo, uvuvi kwanza usimamishwe, watu wote wakubaliane.
Wakazi hao waliojawa na ghadhabu wamenyoshea kidole cha lawama serikali kwa kutelekeza misingi ya usalama kwa wavuvi wa eneo hilo, huku wakiapa ni sharti matakwa yao yashughulikiwe, la sivyo watasitisha shughuli za uvuvi ziwani Naivasha.
Tuna invite relevant authorities ambazo ni za kuinvestigate. As we are talking, IPOA wako kwa ground, ndio waweze kufanya uchunguzi, and we have promised wananchi kwamba justice will not only be seen to will not be done, but it will be seen to have been done.
Frida Mwaka, NTV, Nairobi.